Unapoweka karafuu kwenye maji, kisha hayo maji ukayaweka ndani mwako, pesa zitakuwa zinakufuata na sio wewe uzitafute. Sasa unaweza kuwa unajiuliza hili suala linawezekana vipi? Hebu nisikilize kwa makini sana katika video hii ili uweze kujua hiyo karafuu unaiwekaweka vipi kwenye hayo maji na hadi hayo maji yaweze kuvuta pesa au kufanya pesa zikufuate na sio wewe uzitafute. Huu sio uchawi wala si ushirikina na wala sio Freemasons kama wengi ambavyo huwa mnaniuliza. Hizi ni nguvu za ulimwengu, ni nguvu ambazo zilikuwepo tangu dunia ilipokuwa inaumbwa. Kwa hiyo ni hiari yako uamue kuzitumia au kuto kuzitumia, na yeyote yule ambaye ataamini katika nguvu hizi ataweza kupokea muujiza wake kama ambavyo wengine tayari tumeshapokea miujiza yetu. Kama na wewe unaamini utapokea baraka hizi, andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kupokea pesa nyingi. Kama unavyoweza kuona hapa, haya ni maji ya kawaida kabisa, nimechota bombani, nimeyaweka katika chombo cha glass, yani ambacho kina uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani kama unavyoweza kuona hapo. Na pia hizi ni karafuu, unaweza kuona, lakini hatutatumia hizi zote. Tutakazotumia hapa ni punje saba tu au ile miti saba tu ya karafuu. Nadhani nitakuonesha vizuri uweze kuona hivyo vimiti saba vya karafuu vinakuwaje. Hii karafuu ina uwezo mkubwa sana wa kuvuta ustawi wa pesa ndani mwako na hasa pale inapokuwa kwenye maji. Sasa hapa nataka niwaoneshe hizo punje saba ambazo tutazitumia katika zoezi letu. Kwa nini tunatumia punje saba? Tunatumia punje saba kwa sababu namba saba ni moja kati ya namba yenye bahati za kipesa. Na ngoja niwamegee siri kidogo. Pendelea sana kutumia namba saba katika masuala ya kipesa. Na hata pale unapoomba pesa, pendelea sana kuomba pesa ambayo ndani yake ina namba saba. Kwa mfano 700, 7,000, 70,000 au 700,000. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kukubaliwa ombi lako. Hiyo ni namba ya bahati. Sasa hizi unazoziona hapa ndio karafuu. Hivi ni vipande saba vya karafuu, ndivyo ambavyo tutavitumia katika zoezi letu. Utaona jinsi ambavyo utapata matokeo yenye nguvu. Na hii hapa ni chumvi ya mawe, pia tutaitumia katika zoezi letu. Nafikiri wengi ambao mnafuatilia chaneli yangu mnafahamu umuhimu wa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni chumvi ya bahari ambayo haijapitia kiwandani, yani haijafanyiwa processing za aina yoyote. Hakuna kitu chochote ambacho kimeongezwa katika chumvi hii. Na hiyo ndiyo chumvi ambayo unashauriwa kutumia ili uweze kupata matokeo mazuri, matokeo yenye nguvu. Kwa wewe ambaye unajiuliza utapata wapi hii chumvi ya mawe, hii inapatikana sana katika local markets, yani masoko haya ya kawaida. Ni bei nafuu mno na inapatikana kwa wingi. Kama kweli una kiu ya mafanikio, una kiu ya kuondokana na umaskini, jitahidi sana uweze kupata chumvi hii. Ni muhimu mno, isikosekane ndani mwako, yani very important. Sasa tunakwenda kuanza zoezi letu kama ifuatavyo. Nimesema zoezi hili linafanyika katika siku yoyote ile na katika muda wowote ule, iwe asubuhi, mchana au usiku. Na mtu yoyote yule ambaye anatizama video hii anaruhusiwa kufanya zoezi hili. Sasa basi, utachukua maji yako kama hivi. Unaweza ukatumia glass au kichupa kama hiki, au unaweza ukatumia bakuli transparent kama hili hapa mnaloliona hapa. Yaani ili mradi tu hilo bakuli liwe lina uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani. Kwa hiyo linaweza likawa la plastiki au la kioo kama hiki hapa mnachokiona kwangu. Na unapokuwa unafanya zoezi hili, hakikisha uko peke yako. Kwa nini uwe peke yako? Nguvu za ulimwengu hazihitaji doubt wala wasiwasi. Sasa ukiwa na watu wanakushangaa shangaa, wanakuwekea doubt, tayari wanakuwa wanaharibu ile spell yako. Ile nguvu ya spell yako inakuwa inapungua. Kwa ndio maana huwa nashauri uwe peke yako ili spell yako isipate mashaka ya aina yoyote ile. Yaani iwe pure, iwe na nguvu zote. Sasa kwenye haya maji utatakiwa kuweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe. Naweza kuona jinsi ambavyo nachukua chumvi yangu ni hii hapa.
Unaweza kuona wakati unaweka chumvi hii kwenye haya maji, tamka maneno haya hapa: chumvi inalinda, na kwa kupitia chumvi hii ninayabariki maji haya ili yaweze kunifaa. Hapo unakuwa tayari umeyabariki maji yako, na yanakuwa sio maji ya kawaida tena, bali ni maji matakatifu, yaani maji yenye baraka. Na hiyo chumvi ambayo tumeiweka katika maji hayo, hautakiwi kuikoroga wala kuichanganya kwa staili yoyote ile, unatakiwa uiache itulie kama ilivyo. Unaweza kuona jinsi ambavyo tumeweka chumvi, imetulia, imeenda kutua chini kabisa kwenye maji. Hapa chumvi kazi yake ni kulinda na kubariki. Kwa hiyo popote pale haya maji yatakapotumika yatakuwa yanaleta ulinzi pamoja na baraka. Baada ya hapa, nini kinachofuata? Kinachofuata, utatakiwa kuchukua zile punje 7 za karafuu, nazo utatakiwa kuziweka katika maji yako matakatifu. Yaani inamaanisha haya maji ambayo tuliweka chumvi. Unaweza kuona karafuu zetu ni hizi hapa, punje 7. Unaweza ukaziona vizuri. Okay, sasa hizi punje 7 tunaziweka kwenye maji kama hivi. Unaweza kuona. Tunataka haya maji yawe na nguvu, tunataka haya maji yakakutendee muujiza katika maisha yako. Unaweza kuona muonekano wa maji yetu. Haya si maji ya kawaida tena, haya ni maji yaliyobeba muujiza wa maisha yako. Ninaomba nikutie nguvu. Muujiza si lazima uende kwa mtu fulani. Kila mtu amezaliwa na nguvu ya kuweza kutenda miujiza, lakini ni wewe tu ujue ni namna gani ya kuweza kutumia hizo nguvu zilizomo ndani yako. Utaweka mkono wako kama hivi, kisha utatakiwa kutamka maneno haya kwa sauti na kwa imani kubwa sana. Pesa, pesa, pesa zinakuja kwangu kwa wingi. Pesa zinakuja kwangu kwa wingi zaidi, zinanitajirisha kwa njia bora zaidi. Ninapokea pesa mara nyingi zaidi. Ninakubali kwamba mimi ni tajiri, na ikawe hivyo. Tamka maneno hayo kwa hisia kali na kwa kujiamini. Ulimwengu utakupatia kile unachokihitaji. Ondoa hofu, mashaka na wasiwasi ili speli yako iwe yenye nguvu zaidi. Na usiwe unafanya zoezi hili kwa kujaribu ili uone nini kitatokea au ili uprove kwamba je, ni kweli au sio kweli. Hapana, unatakiwa kufanya kwa kuamini kwamba hiki ninachokwenda kukifanya ni kweli kinakwenda kutokea. Naam, hivyo ndivyo ulimwengu unataka. Ulimwengu hautaki watu wenye mashaka mashaka, watu wenye hofu hofu, woga woga. Yaani natakiwa uwe unajiamini, usiwe mnyonge, kuwa na nguvu, fanya kitu kwa imani kubwa, na hakika ulimwengu utakushangaza kwa baraka zake. Sasa ukishamaliza kutamka maneno hayo, haya maji yanakuwa tayari ni maji ambayo yana uwezo wa kuvuta ustawi wa kipesa ndani mwako. Sasa basi, utatakiwa kuyaweka haya maji katika kona au pembe yoyote ya chumba chako. Na mahali hapo utakapoweka, hakikisha ni sehemu ambayo haitapata usumbufu wowote ule wa kusogezwa au maji yako kumwagwa. Na hakikisha yanakuwa wazi kama mnavyoona hivi, usifunike. Yanatakiwa yabaki wazi kama hivi yalivyo. Yanabaki wazi kwa sababu hii chumvi iliyopo katika maji haya itakuwa inafyonza nguvu mbaya zote zilizopo ndani mwako. Na hizi karafuu zinakuwa zinasambaza positive energy na ustawi ndani mwako. Kwa hiyo nyumba yako inakuwa inalindwa, na hapo hapo kunakuwa na nguvu nzuri inasambaa ndani mwako, yaani nguvu ya pesa. Na haya maji utakuwa unayabadilisha kila baada ya siku 21, na wakati wa kuweka maji mengine utakuwa unafuata hatua hizi hizi ambazo tumezifanya hapa. Kama ukifanya zoezi hili kwa uaminifu na kwa imani kubwa, kabla ya hizo siku 21 utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kwanza, Pesa itakuwa si tatizo tena katika maisha yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, utaanza kuona wateja wanamiminika katika biashara yako, utaanza kuona hasara zinapungua, utaanza kuona mauzo yanakuwa makubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, jina lako linazidi kukua. Na kama wewe ni mfanyabiashara na upo katika chumba chako maalum, yani katika frame, unaimiliki wewe tu, unaweza ukaweka haya maji na ukajionea miujiza ambayo itatokea. Sasa kuna watu huwa wananiuliza, hizi pesa za ulimwengu utazipata kwa njia gani? Jamani, hizi pesa utazipata kwa njia halisi, kwa kupitia watu au vitu ambavyo vinaonekana. Yaani sio pesa za kimiujiza useme kwamba zitaanguka kutoka angani. Hapana. Utazipata kwa kupitia vitu halisi na watu halisi. Kwa mfano kama hivyo nilivyosema, kama una biashara, biashara yako itazidi kuwa na wateja wengi, utakuwa na hasara ndogo zaidi, faida kubwa. Na kama wewe ni mwajiriwa, unaweza kushangaa unaanza kupandishiwa mshahara, unapata bonus za hapa na pale za kipesa, au unapata kazi nyingine ambayo ina mshahara mkubwa zaidi. Na kama ukijaribu kucheza michezo ya bahati nasibu, bahati yako ya kushinda inakuwa ni kubwa zaidi. Yaani kwa ufupi, bahati za kipesa zinakuwa zinakufuata zaidi. Kila unaposhika pesa zinakuwa zinakuja kiurahisi, yaani unakuwa huteseki. Ukipress button inakujibu. Hivyo ndivyo ulimwengu unavyofanya kazi. Wala hakuna masuala ya kafara au mabaya yoyote ambayo yatakupata. Ulimwengu siku zote huwa unatoa mambo mazuri. Yaani unakusubiri wewe tu uombe au utamkie maneno uweze kukupatia kile unachokitaka. Mambo mabaya huwa yanatoka kwetu sisi binadamu na yanaturudia sisi wenyewe binadamu. Kwa hiyo basi nikusihi, amini katika nguvu za ulimwengu na ulimwengu utakushangaza. Na hili suala halijalishi dini ya mtu. Uwe Mkristo au uwe Muislamu, unaweza kupokea muujiza wako kutoka nguvu za universe. Kama unaamini na wewe utapata muujiza wako, andika hapo chini kwenye comment. Nipo tayari kupokea muujiza wangu. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Nami ninakuombea uweze kupokea muujiza wako, uweze kubadilisha maisha yako kwa kupitia maji haya utakayokwenda kuyatengeneza. Kila mwanadamu ana vibrations au mitetemo inayotoka ndani mwake, na kwa kutumia mitetemo hiyo ana uwezo wa kuamuru chochote kile katika ulimwengu huu na kikatokea. Kwa hiyo hata wewe unayo nguvu ya kuweza kuamuru kwamba nataka maisha yangu yawe hivi. Halafu siku zote pendelea kujitamkia maneno ya ushindi. Usijitamkie maneno ya udhaifu, hata kama wewe kweli unapitia magumu, hata kama wewe ni maskini. Usipende kusema mimi ni maskini, mimi siwezi kuwa na pesa nyingi kiasi hicho. No, jitamkie ushindi, jitamkie maneno yenye nguvu, sema mimi ni tajiri, mimi sistahili kuwa maskini, mimi nastahili kuishi maisha mazuri, sistahili kuishi maisha ya shida. Na kweli itatokea hivyo. Ulimwengu unakusikiliza, na ulimwengu upo kwa ajili ya watu wenye nguvu na wanaojiamini. Haupo kwa ajili ya watu wanyonge. Ukiwa mnyonge utaendelea kubaki kuwa hivyo hivyo na unyonge wako mpaka pale ambapo utaamka na kuchagua kuwa mtu mwenye nguvu na kuchagua kuwa mtu wa ushindi. Naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.